Kristo na asifiwe sana, atukuzwe milele na milele. Na ninakusalimu katika hilo jina na kukukaribisha sana katika ibada hii njema kwa ajili ya neno la Mungu pamoja na maombi. Habari njema tena za wakati huu, na Mungu wa baraka na fadhili na mwenye uweza kuwezesha kusaidie katika wakati wote ambapo unaendelea kutafakari na kusikiliza neno lake na kufikiri habari ya ukuu wa Mungu aliye mtakatifu. Karibu tupate kuomba. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, asante kwa uaminifu wako, ukuu wako na nguvu zako. Na usifiwe Bwana kwa utukufu wa jina lako. Mapenzi yako na yaje kutimizwa tena na yaendelee kutimizwa siku kwa siku, wakati wote, hata muda huu sasa. Tunaomba mapenzi yako, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe, utakalo litendeke katika jina lako Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tawala yote, miliki yote, kwa kuwa wewe ni yote katika vyote, na muweza wa yote, Baba wa utukufu, kwa jina la Yesu. Ninaomba Roho Mtakatifu tuongoze katika neno hili la uzima, tufunulie na maandiko, tufunulie tupate kuelewa sawasawa na mapenzi yako. Amen. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, tunaendelea tena kwa wakati mwingine kuendelea kujifunza kwa habari ya mamlaka ya kiroho ya kuziondoa au ya kuzifukuza nguvu zote, roho zote za yule adui, roho chafu wote, roho wabaya au maroho wabaya. Tunatakiwa kuwa na mamlaka ya kuwaondoa au kuwafukuza au kuwakemea, kuwapiza katika jina la Yesu Kristo, kwamba wasiwe mahali pa maisha yetu, kwamba wasiendelee kuonea au kutesa, kwamba wasiendelee kufunga watu au kufunga maeneo yetu au kuzuia chochote, kwa sababu wanatumwa kwa kazi maalum, wanatumwa na ufalme wa adui. Lakini yatupasa kujua kwa habari ya mamlaka ya kiroho ambayo tunatakiwa kuwa nayo kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu, kumtumikia Yesu, kumfuata Yesu, kwa ajili ya kuishi nayo kwenye ulimwengu tulio nao. Ulimwengu tulio nao tunahitaji kuwa na mamlaka ya kimbingu, mamlaka ya kiroho, mamlaka ya jina la Yesu Kristo kwa ajili ya kuzipinga, kuzivunja, kuziondoa kazi zote za giza. Nisome neno la Mungu katika Daniel sura ile ya 4 mstari kuanzia wa kwanza mpaka ule wa 3. Hapo tunaenda kuona tena habari nyingine za mfalme jinsi anavyosema, ni kana kwamba anarudia kile tulichokisoma jana kwa sehemu, na mimi unaonyesha ni msisitizo, ni msisitizo. Huyu ni mtu mwenye mamlaka katika ulimwengu, Mfalme Nebukadreza aliyekuwa katika Babeli. Neno la Mungu linasema Mfalme Nebukadreza kwa watu wa kabila zote, Mfalme Nebukadreza kwa watu wa kabila zote, watu wa kabila zote na taifa zote, taifa zote au mataifa yote na lugha zote. Anataja kabila, lugha, taifa zote zote, wanaokaa katika dunia yote, wanaokaa katika dunia yote, amani iongezeke kwenu. Inatamkwa amani. Mimi nimeona vema kutangaza habari za ishara na maajabu aliyonitendea Mungu juu aliye juu, Mungu aliye juu. Mstari wa 3 anasema ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake yanaweza kama nini. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na mamlaka yake ni mamlaka ya kizazi hata kizazi. Huyu ni Nebukadreza, mfalme aliyekaa na kumiliki pale Babel. Lakini pia tunasema ni mtawala katika dunia, mwenye sheria za kidunia, mwenye mamlaka ya kidunia, ambaye alifanya mengi na alikutana na watumishi wa Bwana au watu waliokuwa wanalitegemea jina la Mungu Baba mwenye nguvu na ufalme na mamlaka, ambapo pia yalitendeka mambo makubwa kiasi kwamba anafika mahali anautangazia ulimwengu wote, makabila yote, mataifa yote, watu wa lugha zote, dunia yote. Biblia hapa inasema dunia yote, anatangaza kwamba iko mamlaka na nguvu na uweza ulio juu ambao watu wote wanatakiwa kuheshimu, kutii. Anasema ishara zake ni kubwa kama nini, na maajabu yake ni ya uweza, ni ya nguvu, ni maajabu yasiyoweza kuelezeka au kulinganishwa na yeyote au na mengine yeyote. Huyu ni mtawala, na ni vema sana na kuna umuhimu mkubwa wa kutangaza uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Unapotangaza unaudhoofisha ulimwengu wa giza au mamlaka za giza, na wakijua kwamba wewe unajua mamlaka iliyo katika Mungu Baba, Mungu wa Utatu Mtakatifu, na ambayo ni kwa jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Hizo mamlaka za kuzimu zikijua, hizo mamlaka za giza zikiona hivyo ndani ya moyo wako, kinywani mwako, kama unafanya kwa kweli na unaamini, lazima watetemeke na lazima walegee na kushindwa. Viuno vyao vinalegezwa kama isemavyo Biblia, wanalegezwa viuno vyao, nia zao zinakwisha kuharibika. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutangaza kama ambavyo alitangaza huyu mfalme Nebukadneza. Nirudie tena kusema watawala wote wa dunia kwenye siasa, watu waliopewa nafasi katika kanisa, wenye nafasi niseme ndogo au niseme si kubwa, yeyote mwenye mamlaka na mwenye kiti katika dunia hii anapaswa kujua. Hata ninyi waganga, hata waganga wa kienyeji ambao pengine wanaweza kwa bahati wakasikia ujumbe huu, hata kama ni mganga wa kienyeji, wachawi, watu wote, kabila zote, lugha zote, taifa zote, lazima zijue, lazima zijue. Na zitajuaje? Watu walio kwa Yesu wao waseme, wao watangaze habari za uweza wa jina la Yesu Kristo, mamlaka iliyo katika jina la Yesu Kristo. Huyu mfalme anatangaza, na kwa hiyo wafalme wa juu, watu wenye mamlaka wa juu, yuko mwenye mamlaka kuliko hizo mamlaka mlizo nazo. Hivyo watendee watu kwa haki, tena kwa kutetemeka, tena fanya, uwe ni rais wa nchi, uwe ni mfalme katika dunia, uwe ni mtawala yeyote, popote ulipopewa kuwa kiongozi katika wanadamu, wewe lazima ujue iko mamlaka iliyo kuu ambayo unatakiwa kuitetemekea na kusaidia watu ili kusudi la Mungu lipate kutimizwa kwenye maisha yao. Kwa huyu anatangaza, anasema kwa lugha zote, kwa mataifa yote, na anasema ishara zake ni kuu mno, na anasema ufalme wake ni ufalme wa milele, mamlaka yake ni mamlaka ambayo ni ya vizazi vyote. Hapo walikuwa wanatabiri habari za Yesu Kristo. Ukisogea mbele kwenye kitabu hicho cha Daniel sura ya 7, Daniel 7 mstari wa 13 na wa 14, utaona kwamba ni Yesu alikuwa anatabiriwa hapa, ni unabii juu ya Yesu. Daniel 7:13 hadi 14, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Mstari wa 14, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Mamlaka yake, huyu anatabiriwa hapa Yesu Kristo, anaelezewa Yesu ambaye tayari amekwisha kuonekana, yuko tayari kuja katika dunia kuwatoa watu kwenye mamlaka za ufalme wa giza, kwenye mamlaka za sheria za dini. Kuna watu wanaishi bado kwenye sheria, yaani neema ya Kristo, wanasema habari ya neema, lakini bado wako chini ya sheria, wako chini ya utawala wa sheria, hawako chini ya utawala wa Roho Mtakatifu. Tukisema hivyo unaweza ukafikiri kwamba tunasema tuziache amri za Mungu. Si amri za Mungu tuziache. Utawala wa kiroho, Roho Mtakatifu ndio tunaotakiwa kutembea nao. Yesu alikuja, ndiye anayeelezwa hapa kwamba anasema akamuona akija katika mawingu, alafu anasema akapewa mamlaka, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote, jamaa zote, mataifa yote, lugha zote, watu wa rangi zote waitumie mamlaka hii na waitangaze mamlaka kuu iliyo ya Yesu Kristo.
Waijue, waitumie katika ulimwengu huu. Wote nikisema ni wote, maana yake mpaka wanasiasa wanatakiwa kutumia au kuitegemea mamlaka ya kimbingu kuifanya kazi uliopewa au nafasi uliopewa, kwa sababu Mungu ndiye mweza wa yote na mtawala wa yote na ndiye aliyeweka vitu vyote. Kwa lazima tumtegemee yeye na kutetemeka mbele zake. Hivyo anasema yeye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie, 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 wamfuate, wamuishie yeye, wamtumikie yeye. Na jana nikasema ni vema kutangaza na kuhubiri na kuipenda kazi ya Bwana. Katika Isaya jana akasema wako watu ambao hawaijali kazi ya Bwana, hawaijali kazi ya Mungu, wameisukumia mbali kazi ya Bwana. Hapa anasema habari ya kumtumikia Mungu. Na hivyo ili tuwe na mamlaka ya kimbingu ya kuweza kuamuru, kufukuza na kuondoa mamlaka zingine za uonevu na zinazofanya vibaya, lazima tumtumikie Bwana, tuipende kazi yake, tumheshimu Bwana, tusimame na Bwana, tuifanye kazi ya Bwana, tulitumikie jina la Yesu Kristo. Tukilitumikia jina la Yesu, tukiliheshimu jina la Yesu, tukilipenda jina la Yesu, tukilitetemekea jina la Yesu, tukiliweka mbele likikaa ndani yetu, tukilitumia hilo, mamlaka zingine zote lazima zinyamaze. Mamlaka za uharibifu, maroho ya uharibifu lazima yatetemeshwe na kuondoshwa. Tumtumikie Yesu. Kumtumikia Yesu lazima tunapewa mamlaka ya kwake. Kama tulivyosoma kwamba aliwaita wale thenashara, aliwaita wanafunzi wake, akawapa mamlaka na uwezo, akawaambia nendeni huko na huko mkahubiri Injili, na mapepo yakaondoke, washirikina wakashindwe, wachawi wakashindwe, kila kitu cha ufalme wa giza kikaondoshwe. Basi huyu ni Yesu, ni Yesu. Kwa hiyo tunatakiwa kuishi kwenye ufalme ambao una mamlaka isiyoweza kuzuiwa wala kuharibiwa wala kutetemeshwa. Na usipokuwa na ufalme wenye mamlaka iliyo kuu, nirudie tena kusema mamlaka za falme zingine zitakumiliki, zitakutesa, zitakuonea, zitakutumikisha katika utumwa mbaya. Nasi hatuhitaji utumwa mwingine wote kwenye dunia hii, tunahitaji utumwa pekee kwa Yesu Kristo. Tuitwe watumwa wa Yesu Kristo, maana yake tunamtumikia Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Na tunatakiwa tuwe watu ambao tunaishi kwenye ufalme wake ambao ndani yake liko jeshi. Mungu ni Bwana wa majeshi. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anajitangaza mwenyewe katika neno lake kwamba yeye ni Bwana wa majeshi. Yeye ni Bwana wa majeshi. Yeye ni Mungu mkuu, Bwana wa majeshi. Soma Isaya 49. Isaya 49, jeshi hodari linaweza kupokonywa, laweza kupokonywa, na ni kwa mamlaka. Lazima lije jeshi lenye mamlaka. Sisi tunaishi kwenye ufalme wa Mungu wetu, na sisi tunatakiwa kumtumikia Mungu wetu, kuitwa watumwa wa Bwana Yesu Kristo. Na ndani ya kutumika huko tunavikwa uwezo na nguvu, tunavikwa mamlaka ambayo mamlaka zingine zote za majeshi mabaya ya kipepo yatafukuzwa, yataondoshwa, yatatoweshwa. Hata mamlaka zingine ambazo si za mapepo lakini zina makusudi mabaya zitanyamazishwa, zitadhoofishwa na kuondoshwa. Kwa sababu inawezekana kama mamlaka si ya kishetani, lakini ina makusudi mabaya juu ya maisha yako. Nisome katika Isaya 49 mstari ule wa 24 na 26. Isaya 49 mstari wa 26, mstari wa 24 mpaka 26, samahani. 49 24 hadi 26, neno la Mungu nasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye hodari watatoka, kwa maana Nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaletea wana wako wokovu. Mstari wa 26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako na mwenye enzi wa Yakobo. Je, anasema aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Hapo Mungu au neno lake hapa tunajifunza mambo yanaweza kuwa mengi tu hapo kwenye maandiko haya, kwamba aliye hodari anaweza kunyang'anywa jeshi lake, anaweza jeshi lililo hodari linaweza likapokonywa kitu, wanaweza wakapokonywa walichokizuilia. Inategemea wana mamlaka ipi na uwezo gani na wanatumia ipi, kwa sababu tunasema habari za kiroho hapa, tunasema habari za kiroho. Ikiwa ni jeshi la ufalme wa giza na wanasema wana haki ya kufunga maisha ya mtu fulani au biashara yake au maisha yake au mwili wake ukae katika mateso, na wamepewa kibali na ufalme au na mamlaka za kwao, wanasema wana haki, watamzuilia mtu ili huyo mtu atoke kwenye mikono yao au kwenye mamlaka yao. Lazima ije mamlaka iliyo kubwa kuliko hiyo, lazima ije mamlaka yenye nguvu kuliko hiyo mamlaka iliyozuia huyo mtu au hao watu waliokamatwa, waliotekwa. Lazima ije mamlaka yenye nguvu na uwezo juu yao, ndipo wanaweza kuondolewa. Kwa kama ni jeshi hodari na lina uhalali, isipokuwepo mamlaka yenye nguvu na yenye haki na yenye uwezo kuliko hiyo, hawawezi kunyang'anya. Yeye Mungu wetu anasema hivi, anajibu mstari wa 25, naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa. Hata jeshi lake aliye hodari, aliyefanya watu mateka, aliyekamata maisha ya watu, aliyekamata haki za watu, aliyezuia baraka za watu, mamlaka na jeshi lake laweza kupokonywa. Mungu ndiye anayejibu hapa katika Isaya 49 mstari wa 25 kwamba hata aliye na jeshi hodari aweza kupokonywa, hata kama ni hodari kiasi gani, hata kama anatisha kiasi gani, hata kama ana silaha za namna gani, hata kama ana ukingo wa namna gani, hata kama anatisha kwa jinsi yoyote ile, hata kama yuko kwa ukubwa kiasi gani, au wako wengi wengi kiasi gani, Mungu wetu katika neno lake tunajua kwamba atuambia huyo mwenye jeshi hodari la mapepo, la uchawi, la uganga, la miungu na mizimu na kila namna ya kutisha, anaweza kunyang'anywa kabisa, anaweza kupokonywa kabisa, mateka yakaondolewa katika maisha yake au katika utawala wake, katika mamlaka yake, wakaondoshwa hapo, wakawekwa mahali pengine ambako wanastahili kuwa, kwa sababu kuna wengine wametekwa, wamewekwa mahali ambako siko, na Mungu anahitaji warudishwe. Soma Isaya 42 mstari wa 22 utaona anasema, lakini watu hao ni watu walioibiwa na kutekwa. Oh, anasema wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana asemaye rudisha, wala hapana asemaye rudisha. Mungu anahitaji watu watakayesimama na kusema rudisha. Hapa anaonyesha wako watu ambao wamefichwa kwenye mashimo, wako watu wametekwa nyara, tekwa nyara fikra, wametekwa nyara fikra, wametekwa nyara ndoa zao, wametekwa nyara kazi zao, maisha yao yako kwenye mateka, wamezuiwa. Sasa Mungu asema, je, watu hao waweza kutoka hapo kwenye jeshi lao, kwenye ngome ya mizimu? Iko ngome ya mizimu ambayo inasema hakuna kutoka, hakuna kufanikiwa, hakuna kuolewa, hakuna kuzaa, hakuna kuoa, hakuna kufanikiwa kwa lolote. Wamesema, wameweka sheria yao, mamlaka na sheria ya kifalme ya kimbingu, ambayo hiyo ikipita, ikitamkwa, Nyingine zote lazima zikae kimya. Tuna sheria ya kibingu na mamlaka ya kibingu na uweza wa kibingu kwa jina la Bwana Yesu, Bwana wa majeshi, ambaye kwa yeye mamlaka zingine zote zaweza kunyamazishwa. Maroho ya uharibifu ambayo yanaachiliwa, ambayo yanatembea tembea kukusudia kuzuia kwamba usiwe na watoto, yanazuia kwamba usiwe na mke, yanazuia kwamba usiwe na mume, yanazuia kwamba usiwe na amani, yanazuia kwamba usifanikiwe, yanazuia kwamba usiendelee na masomo. Hizo ni mamlaka zimetolewa, nasi tunatoa mamlaka, amri kwa jina la Yesu Kristo kwamba hao lazima waondoke, lazima wache, nawe wekwe huku kabisa, nawe wekwe katika nguvu za Mungu. Iko mamlaka nyingine ya maroho mengine yameachiliwa kwamba mtu awe mtenda dhambi, mlevi, mvuta sigara, bangi, matusi, hasira, uchungu. Hayo ni maroho yameachiliwa na kukabidhiwa mamlaka ya kufanya hivyo. Basi lazima tuamuru katika jina la Yesu Kristo. Hao waliofichwa kwenye mashimo, waliofungiwa kwenye magereza, waliowekwa kwenye vizuizi vya adui, inahitajika mamlaka yenye nguvu kuliko hiyo iliyowafunga. Inahitajika mamlaka yenye uwezo kuliko hiyo. Inahitajika mamlaka iliyo juu kuliko wao. Wao kama wanajiona kuwa juu, basi iko iliyo juu kuliko wao, ambayo itawakandamiza, itawaharibu. Nasi tumepewa kama alivyosema katika Zaburi ya 91 mstari wa 13, anasema tutakanyaga simba na nyoka na joka na mwanasimba na nyoka, yote tunavikanyaga, tunavikanyaga, tunavikanyaga kwa jina la Yesu, tunavikanyaga. Saa unaponisikiliza, tunakanyaga. Mamlaka gani inakutishia? Nguvu gani zimesimama kutaka udhoofike na kushindwa na kuaibika? Mamlaka ya kimbingu yasemaje? Hizo mamlaka nyingine zimekwambia zilivyokuambia, zimesema zilivyosema, zimeamua zilivyoamua. Je, mamlaka ya mbingu inashirikiana na wako halali, wako sahihi? Kama wana nguvu kiasi gani ambazo wewe unaona kabisa haiwezekani, basi nataka nikwambie iko mamlaka nyingine zaidi ya hizo, iko nguvu nyingine zaidi ya hizo, iko amri iliyo zaidi ya hizo amri zao, ambayo yaweza kuondoa kila kitu chao, nawe ukashinda na kubaki katika mashangilio katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hapa Mungu anasema atateta. Ninarudi tena kwenye Isaya 49, anasema atateta, atateta nao. Mungu akafanya mateto na hao walioteta, namna ya kukufungia, namna ya kukuzuia, namna ya kukuharibia, namna ya kuzuia huduma yako, maisha yako, biashara yako, watoto wako, mafanikio yako, ujana wako, uzee wako. Mungu na akatete mwenyewe, anasema nitateta, anasema mwenyewe nitateta, asema nitateta katika jina la Yesu. Akatete nao, akatete nao, akaseme nao na kuwadhoofisha hao walio katika kuonea wasiweze kuonea. Mstari wa 26, na hao waliokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe. Maana yake watapigwa na kuondoshwa na kusambaratishwa kabisa, watakula nyama yao wenyewe. Maana yake walitaka wale nyama yako, Bwana atawalisha ya kwao wenyewe, wewe utabaki salama. Oh, mamlaka ya kimbingu imesema, mamlaka ya kimbingu imeamua. Mamlaka katika jina la Yesu. Wanaotaka kula nyama yako, wanaotaka kula nyama ya watoto wetu, hawatakula nyama za watoto wetu, wakale nyama za kwao wenyewe kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema wakale nyama za kwao wenyewe kwa jina la Yesu. Nisaidie kusema wakale nyama za kwao wenyewe kwa jina la Yesu. Wanaotaka kula nyama za watu wengine kwa sababu wamependa nyama ya wanadamu na kwamba nyama za wanyama wameziacha, wanataka kula nyama ya binadamu, basi tunawatamkia wakale za kwao wenyewe. Sema wakale za kwao wenyewe kwa jina la Yesu, wasile nyama ya watoto wetu. Watoto sasa hivi wengine wanauawa ovyo ovyo, oh, iko mauti zinatembea tembea, wakale za kwao wenyewe kwa jina la Yesu. Bwana anasema atateta nao, nao wanaoonea hawataonea tena kwa jina la Yesu. Roho ya maonevu iliyoachiliwa na kupewa mamlaka ya kwamba ikuonee kutese, kwa jina la Yesu tunaitamkia Mahali pako, kwamba isiweze tena kukuonea, wala isifanikiwe kula nyama yako, wala isifanikiwe kula maisha yako, wala isifanikiwe kula miaka yako, wala isifanikiwe kula biashara yako, wala isifanikiwe kula amani yako, baraka zako. Asile huyo mlaji na mwonevu kwa jina la Bwana. Bwana asema katika Isaya 49 kwamba atateta nao na mwonevu atamlisha pia kwake mwenyewe, asiweze kuonea kwa jina la Yesu. Sasa tunaingia kwenye maombi. Anayekusudia kuonea maisha yako, anayekusudia kuionea Tanzania, anayekusudia kulivuruga kanisa, Bwana akatete nao, akatete nao, akatete juu yao. Bwana akaseme kwamba wewe hutaongea, kwamba wewe hutasema, wewe hutahangaika. Bwana mwenyewe anajishughulisha na mambo yetu. Mungu wetu anajishughulisha na mambo ya maisha yetu. Yeye Baba wa mbingu na nchi, acha sasa hivi akaendelee kuteta, akaendelee kusema juu yao. Wamesema ya kwamba watakumaliza, wamesema ya kwamba hautaendelea, wamesema ya kwamba utang'ang'anizwa hapo kwenye hiyo dhambi ya ulevi, uzinzi au dhambi iwayo yote, kwamba utaishi na maisha ya dhambi. Katika jina la Yesu, hayo maisha si ya kwako. Wengine wamewekwa katika mazingira mabaya ambayo ni ya kunyanyasika na kuteswa. Bwana akaseme juu yako sasa, neno la Bwana likaseme juu yako sasa. Pokea maombi hayo kwa imani katika jina la Yesu, na wewe omba katika jina la Yesu. Baba wa neema na rehema akupe sasa sawasawa na neno lake ya kwamba anasimama kuteta na mateto mabaya yaliyotetwa juu yako, juu ya kukumaliza, juu ya kukuonea, juu ya kukufungia, juu ya kukuharibia maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Yeye mwenyewe akaseme, yeye mwenyewe akapambane nao, yeye mwenyewe akapambane nao katika jina la Yesu. Waliokusudia kuchukua damu yako watakula damu za kwao wenyewe kwa jina la Yesu. Wasiweze kuchukua damu ya kwako kwa jinsi iwayo yote ile katika jina la Yesu, iwe kiroho iwe kimwili, wasifanikiwe. Bwana aseme nao, Mungu wetu na Baba yetu, kwa jina la Yesu. Wewe ndiye mwenyewe wasema kwa neno lako. Tazama mitego mbalimbali imewekwa kaskazini mwa Tanzania, kusini mwa Tanzania, mashariki mwa Tanzania, magharibi mwa Tanzania, katikati ya Tanzania, kwenye anga la Tanzania. Huyo mauti anayetembea tembea akitaka kupitia kwenye madirisha ya watoto wetu, kwa jina la Yesu tunampiga, atakula damu zake mwenyewe, atakula nyama zake mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana tuponye, tuokoe. Bwana teta juu ya Tanzania, Bwana teta juu ya Tanzania, Baba teta juu ya Tanzania, Baba sema juu ya Tanzania, Mfalme wetu, Mungu wetu na Bwana sema mwenyewe juu ya Tanzania, juu ya kanisa lako Tanzania, juu ya Afrika e Bwana, juu ya malango ya Tanzania e Bwana, kote pote katika mikoa yote, tawala wewe Bwana na uweza wako na nguvu zako. Hiyo roho ya kuonea na kutesa Tanzania iliyoandaliwa, Baba yetu wa mbinguni, simama mwenyewe Baba, simama mwenyewe Baba, hiyo damu yako ikanene mema kule Kigoma, ikanene mema, ikamiliki sasa mamlaka ya kibingu ikatawale kote kote Tabora, kote kote Shinyanga, kote kote Mwanza, kote Bwana kule Simiyu, kule Arusha e Bwana, nguvu yako na damu yako ikamiliki katika jina la Yesu. Kule Zanzibar, uweza wako wa kibingu na mamlaka ya kibingu na jeshi la Bwana likaingia hapo na kutawala kila kilichokusudiwa kinyume kikabatilike kwa jina la Yesu Kristo. Kokote Bwana, kule Mtwara na Lindi, kule Iringa na Mbeya, hiyo damu yako ikanene mema, ikafanye Bwana, ikapite kule Ruvuma e Bwana, Sumbawanga kote, hiyo damu yako ikanene mema, mamlaka ya kimbingu ikatawale katika jina la Yesu. Kule Kilimanjaro, damu yako ikanene mema, kule Tanga e Bwana, kule Dodoma e Bwana, na Singida, hiyo damu yako na uweza wa kimbingu upite, ufanye, utawale kote kote Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pita na uweza wako na nguvu zako, e Mfalme wa wafalme na Mungu mwenye nguvu, katika uweza wako kila mahali pa Tanzania, kila malango ya Tanzania, kote Mbeya e Bwana, rehema zako, fadhili zako, uweza wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Acha mamlaka yako ya kimbingu iendelee sasa kutusaidia na hiyo damu yako. Teta mwenyewe Bwana, teta mwenyewe Bwana, sema mwenyewe Bwana kwa uweza wako na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Sema mwenyewe Bwana na uweza wako na nguvu zako, uendelee kumsaidia mtu wako huye Bwana, uendelee kumtetea pale walipoteta mabaya, pale walipopanga mauti, pale walipopanga kumng'ang'aniza na kumshikilia kwenye mateso. Baba, uweza wa kimbingu na ushuke sasa na uweza wa nguvu zako umtoe katika Mafungo, umtoe katika magereza, kwenye hayo mashimo. Ninaamuru toka. Kila kilichotekwa cha maisha yako nasema kitoke. Kila kilichotekwa cha maisha yako nasema kitoke kwenye mashimo, kwenye magereza, kwenye vizuizi, vizuizi walivyoviweka na viamuru kuvunjika vyote pande zote katika jina la Yesu Kristo. Kila kizuizi walichokiweka na amuru kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo, kiharibiwe na kuondolewa. Baba, utusaidie nguvu zako na uweza wako upite pande zote. Oh, tuwezeshe pande zote. Jina lako Yesu lina nguvu juu ya kila jina. Jina lako Yesu lina mamlaka juu ya majina yote, lina mamlaka juu ya falme zote, kabila zote, lugha zote, watu wote. Jina lako Yesu lina nguvu na mamlaka. Naomba Baba likafanye, naomba Baba likatende, naomba Bwana likatende kwa utukufu wa jina lako, katika jina lako Yesu Kristo. Asante ya kwamba Mungu umesema utateta nao mwenyewe, umesema Bwana utapigana mwenyewe. Hiyo vita ni ya kwako Bwana, liangalie neno lako, lifikirize Bwana kwa utukufu wa jina lako, maana umesema Bwana ni Mwokozi, oh, na mkombozi kwa watu wako, Bwana Mungu mwenye enzi na utawala na umiliki wote, kwa jina la Yesu. Saidia msikilizaji, mtazamaji huyu, yule anayeteswa na roho ya ugonjwa, ambaye ameng'ang'aniziwa, amefungiwa hapo, sheria ya kifalme iliyowekwa juu yako, sheria ya kifalme yote ambayo ni kinyume na Mungu, ambayo inaenda kinyume na Bwana Yesu, katika jina la Yesu na iapiza kuvunjika na sheria yake, mamlaka yake, amri zake, ratiba zake na katiba yake, naipiga kwa jina la Yesu, naivunja, naifutike kwa damu ya Yesu. Hiyo sheria na mamlaka na nguvu iliyowekwa kukuonea, kukuzuia, na ipigwe sasa, iharibiwe, iachie njia zako, maisha yako, kila kitu chako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba mwenye uweza, naomba watazame watu wako ambao sheria za ufalme wa adui zinawaonea, zile sheria zilizowekwa na ufalme wa giza au ufalme wa wanadamu ambao unaenda kinyume na mapenzi yako, katika jina la Yesu. Na upangua sasa, na udhoofike sasa, na ukose uwezo wa kusimama tena na kumzuia na kumwonea mtu wako anayesikiliza na kutazama sasa. Naomba rehema zako na ajazwe imani katika jina la Yesu, ajazwe nguvu katika jina la Yesu, awezeshwe kwa uweza wako, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tawala Bwana, tumiliki Baba, tupe tena neema yako na uweza wako kwa jina lako Yesu Kristo. Wewe ni mkuu sana, utukufu wote na mamlaka yote na uweza wote. Wewe kimbilio, wewe tumaini letu, wewe msaada wetu, wewe Baba mwenye uweza. Naomba iangalie nafsi inayoteseka na kuonewa, ukaipe sasa furaha, amani, ukainue tena, ukamsimamishe tena kwa uweza wako. Nami naamuru kwa jina la Yesu, walio kwenye mashimo toka mashimoni, walio gerezani toka kwenye magereza ya adui, walio katika vifungo toka kwenye vifungo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ondolewa kwa nguvu na uwezo katika Yesu Kristo Bwana. Pewa tena kuona kushinda. Malaika wa Bwana Yesu wakulinde, wakulinde, waendelee kukutoa hapo uliponasa, waendelee kukuvusha hapo unapoogopa, waendelee kupita na wewe kwenye hilo pori, kwenye huo msitu, kwenye hilo ngome, wakuwezeshe utoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Baraka za Bwana ziwe mahali pa maisha yako na ulinzi na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Tembea uweponi na nguvuni mwake nyakati zote, katika uweza wa nguvu zake. Bwana kwa uweza wake abadilishe nyakati zako, abadilishe mazingira uliokaa, uliowekwa yawe mengine sasa. Abadilishe nyakati zako, abadilishe majira yako, abadilishe maskani zako ziwe ni maskani zinazomilikiwa na yeye, na ambazo anasema wewe ukae na kumiliki kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nimeamuru iwe baraka kwako na ushindi na nguvu tangu sasa na hata milele. Amen, amen, amen. Mungu akubariki na kuwezeshe. Karibu tena na tena, endelea kuungana nami katika ibada hii kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kusubscribe, katika YouTube channel ni jambo la baraka pia, na kumbuka pia kushare, like na kwa ajili ya wengine kwa utukufu wa Bwana Yesu. Karibu, endelea kuombea huduma tutakayokuwa nayo mwezi wa 8 kuanzia tarehe 10 na kuendelea. Itakuwa ni kule Dodoma na Arusha. Kule Mpwapwa tutaenda, kule Arusha tutaenda, na mahali pengine tutaenda, hata kule Tanga, hata kule Shinyanga. Ombea huduma hizo na Mungu akubariki kwa kuendelea kuungana nami kwa utumishi huu uliotukuka wenye heshima na baraka za Bwana. Amen.